Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya fainali ya Young Africans dhidi ya Azam kutamatika, tukio la kustaajabisha, tukio ambayo limevuta hisia katika vichwa vya watu wengi wa soka ni tukio ambalo amelifanya Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah baada ya kufunga mkwaju wake penati, akaamua kuwanyamazisha mashabiki wa Young Africans. Kumbuka alipowafunga Young Africans kwenye mechi ya ligi kuu ambapo Young Africans walipoteza kwa mabao 2-1, aliwaomba radhi mashabiki wa Young Africans. Ile ilifuta chuki baina yake na mashabiki na wanachama Young Africans. Lakini leo baada ya kuwanyamazisha, kilichofuata baada ya sekunde chache ni kwamba Azam walipoteza fainali kwa mikwaju ya penati 6-1. Jemedari Said, yeye mchambuzi kutoka Tanzania, ameamua kumkingia kifua Zanzibar Finest. Anasema Feisal is a ball star wa mpira wa nchi hii kwa sasa. Inavutia kumwangalia Feisal Salum Abdallah akicheza soka. Anajua mpira bila kujali anacheza dhidi ya timu gani au anacheza akiwa timu gani. Anabaki kuwa mchezaji mzuri sana kuliko wachezaji wengi wanaocheza kwenye nchi hii. Msimu huu uliomalizika kwa Kizimkazi kwao, inawezekana kuwa ndio msimu wake bora katika maisha yake ya soka kwa kiwango chake kiwanjani, ambayo inaweza kuwa imechangiwa na uamuzi wake wa kuhama Young Africans katikati ya msimu na kuzua utata mkubwa, haki iliyopelekea chuki na matusi kutoka kwa mashabiki zake wa zamani kiasi ikamfanya kujituma zaidi kiwanjani. Ushindani wa kutafuta kiatu cha dhahabu dhidi ya rafiki yake mkubwa Aziz Ki pia ulimfanya ongeze bidii kiwanjani na kuimarika zaidi. Anachoweza kuwa amekosa ni kutambua ubora wa msimu wake ni upi. Ni timu yenye mashabiki wehu wa mpira kama alikotokea Young Africans. Yaani fan base ya Azam sio Young Africans. Nguvu ya mashabiki wa Azam sio ile Young Africans. Nguvu ya propaganda za Yanga sio zile za Azam. Kuna tofauti kubwa kati ya Young Africans na Azam FC kwenye kila eneo. Yanga wameizidi Azam, lakini hiki alichokifanya Feisal msimu huu angefanya akiwa Azam, angefanya akiwa Young Africans, angeimbwa kuliko Mungu ibariki Tanzania. Imefurahisha na inafurahisha mno unapoona kijana wa Kitanzania anakuwa bora katikati ya mastaa wenye thamani na majina makubwa kutoka nje ya nchi. Huyu ndiye star wa mpira wa nchi hii kwa sasa, ila amekosa support kwa kuwa timu yake sio timu pendwa na inayopendelewa na kubebwa. Hapa alipo anatumia nguvu nyingi na maarifa makubwa kuliko alikokuwa, na ndio maana amekuwa bora kuliko watu wengine wowote ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kwangu huyu ndiye MVP wa msimu wa 2023-2024. This season it's over until it's over. Ben Kazumari Mtipa amefunga na kusema ya kwamba mchezaji wake bora wa msimu huu kwa maana MVP wa 2023-2024 ni kwa ball dancer Feisal Salum Abdallah Feitoto. Je, hiki alichokisema Jemedari Saidi kina aks ukweli ya kwamba Zanzibar Finest ndiye MVP kwa msimu huu? Piga kura yako chini ya comment section kisha na